Mtoto wa King marehemu Mzee Majuto, si ndio?
Kabisa.
Inakuwaje mzee wangu?
Ah, salama, nashukuru Mungu tumefika siku ya leo.
Ndio.
Siku kubwa, siku muhimu, siku yenyewe kabisa.
Unaikumbuka kwa namna gani siku kama hii, yani inapoandaliwa kitu kama hiki ambacho hakukumbuka watu wa zamani?
Siku kama hii ni nzuri zaidi kwa sisi kama familia Mzee Majuto, huwa tunafanya tarehe 8 mwezi wa 8 kila mwaka.
Okay.
Lakini hii imekuwa faraja kwamba watu wote tupo pamoja. Kwamba watu wa burudani, kwamba watu wa media, wakina Kibonde, wakina Gana, wakina Mzee Majuto, wakina Baraka Mwishe, wakina Langa, wakina Ngwea na wasanii mbalimbali kwa kifupi, ambao walikuwa maarufu, wametoa mchango mkubwa kwenye hili taifa.
Ndio.
Ndio.
Wewe ni mtoto ngapi Mzee Majuto?
Mimi mtoto wa nne wa Mzee Majuto.
Okay.
Na mimi ndo msemaji wa familia.
Oh.
Ndio.
Sawa, hongera sana kwa umepata nafasi ya kuongea na waandishi wa habari.
Ndio.
Pengine kwa yule ambaye anatazama sasa hivi angetaka kufahamu kikubwa kipi ambacho unakikumbuka tangu pale ambapo Mzee Majuto alikuwepo katika uhai wake, aliwaachia nyinyi kama watoto, na hii leo siku ya leo kumbukuzi yako unakwenda kukumbuka zaidi.
Kubwa ambayo sisi kama familia au kama watoto wa Mzee Majuto ambao tunalikumbuka kwa mzee, mzee sisi alikuwa na nafasi tatu kwenye familia yetu sisi. La kwanza alikuwa ni baba yetu, la pili rafiki yetu, la tatu ni msanii ambaye tunampenda sana kama familia. Kubwa hilo. Lakini kubwa ile legacy ambayo kaiacha mzee. Mzee kaacha legacy kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama familia ambayo tunatakiwa kulienzi ni legacy yake, heshima yake. Mzee hajawahi kugombana na mtu. Mzee hajawahi kukwazana na mtu. Kwa hiyo sisi kama familia tuna deni kuepuka skendo, kashfa na mengineo, kuyaenzi yale mema. Bahati nzuri mzee ameacha kundi kule Tanga.
Ndio.
Kuna vijana zaidi ya 300 ambao anawalea mzee.
Okay.
Lile kundi linaongozwa na kakaangu anaitwa Mohamed Majuto, anasimamia lile kundi.
Monalisa amesogea kwenye viwanja vya Leaders.
Mimi na majukumu mengine.
Ni faraja ya tasnia kama unavyomwona Monalisa anaangalia baadhi ya mastaa ambao walisha tangulia mbele ya haki.
Kwa ile kundi anasimamia mzee na anasimamia kakaangu. Kwa hiyo kubwa ambalo kaliacha ni hilo. Na wasanii wote ambao naona hapa waliopo leo na ambao hawapo leo. Ukifika Tanga pale wasanii wale huwa wanawatumia.
Ni mkongwe Monalisa pia ashafikiwa kama sikosei.
Sababu tangu enzi ya mzee walikuwa wanatumika. Kwamba mzee akiwa na movie watu wanakuja Tanga, Chuchu ana movie anakuja Tanga, mzee anataka kufanya movie na wewe. Kwa ile extra artist wanaongezwa kutoka kwenye ile kundi. Kwa hiyo mimi ombi langu kwa wasanii waliopo, Mzee Majuto amekufa, ametangulia mbele ya haki, lakini kaacha vijana wengi sana ambao kawalea Bongo Movie wenyewe na vijana ambao zaidi ya 300 ambao wako Tanga mjini pale sehemu ya Mkwakwani, uwanja wa Mkwakwani. Kwa hiyo tufike kuwatembelea, na bahati nzuri kesho tutakuwa na Mheshimiwa DC kwenye dua maalum kwa ajili ya mzee pale kaburini, DC wa Tanga Jafari Kubecha. Kwa hiyo dua maalum ya kumwenzi tena mzee. Kwa hiyo leo tuko hapa Leaders, kesho tutaendelea na Mheshimiwa DC pale na viongozi wengineo wa chama na serikali kumwombea tu dua zaidi kaburini kwake King Majuto Amri Athman.
Sawa, imekufurahisha kwa namna gani kufanyika kitu kama hiki cha kuwaenzi wale ambao walikuwa kwenye tasnia, na matarajio yako natamani kwamba kitu kile hichi kiendelee kila mwaka au ipo?
Mimi kwanza nimpongeze kakaangu Steve Nyerere kwa sababu wakati anaandaa hili jambo alinishirikisha, akaniambia na mimi kama ndugu yake, kama mdogo wake, nikamwambia hili jambo ni zuri sana. Kwa hiyo natumai mwakani itakuwa kubwa zaidi ya hili. Na sisi mwakani plani yetu tuna King Majuto Foundation ambayo iko njiani, sisemi ni lini, hiyo ni mipango ya familia na wadau wetu wa karibu.
Moja kati moja.
Okay. Tunaona babako alikuwa amefanya kazi kubwa sana kwenye tasnia hii.
Ndio.
Kwa ninyi kama watoto mnanufaika vipi kwenye kazi za babako?
Manufaa kwa mengi sana ndugu yangu. Siwezi nikaongelea yote kwa leo. Tuachie familia. Hiyo ni Home Affairs.
Sawa. Tukisalia hapo hapo kwenye manufaa, tulishuhudia baadhi ya viongozi wakiingilia kati kudai stahiki za marehemu mzee wetu Mzee King Majuto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lilifikia wapi? Kwa sababu tayari tulishaelezwa. Je, familia mlinufaika kama ambavyo viongozi waliagiza kwa baadhi ya makampuni aliyowahi kufanya nayo kazi?
Kwanza nimshukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya kipindi kile ilikuwa ni Mzee Magufuli, makamu wake alikuwa Mama Samia na waziri ya kipindi kile alikuwa Mzee Mwakyembe. Walifanya kazi kubwa sana kushirikiana na mimi na familia. Ndio mchakato mzima ukaanza ule kwamba stahiki zake na mengineyo. Sisi kama familia ile jambo tushamaliza, tulipata ambacho tumepata, tumegawana kidogo, maisha yanaendelea.
Haikuwapa njia ya kutafuta makampuni mengine kwa sababu hakufanya na kampuni moja pekee.
Huo mchakato ulikuwa umeshikwa bango na serikali. Kwa hiyo sisi tukaheshimu serikali sababu ndio ipo ifanye leo mchakato. Kwa hiyo wametusaidia ambacho kimepatikana tumeachia serikali. Kwa hiyo kama kuna mengineyo makampuni naamini bado yapo. Kwa hiyo tunaiomba tu serikali iingilie kati, kama kilichobaki tupewe, lakini vya awali tumeshapewa tatu. Tumshukuru Mungu kwa hilo.
Okay.
Usiposhukuru kidogo hata kikubwa ushukuru.
Kila tarehe 8 ninyi kama familia mnafanya kazi I mean mnafanya tukio hili la dua kwa ajili ya kumwenzi.
Dua.
Mara nyingi huwa mnamwenzi katika yapi na yeye angependwa kuenziwa katika yapi hasa?
Dua kwa sisi Waislamu tunafanya dua, tunamtolea sadaka mzee. Mzee pale Tanga amejenga msikiti. Kwa sisi ule msikiti tunauboresha.